Tunaambia Mamlaka ya Mapato Tanzania ni TRA imeifungia kampuni inayojishughulisha na uzalishaji wa vipindi ya televisheni ya Benchmark Production baada ya kulimbikiza kodi hadi kufikia shilingi bilioni 7 tangu mwaka 2009 hadi sasa.
Hata wewe ukiangalia na hata ukijua nature ya biashara yetu hiyo, yani haiendani.
Mimi sijui. Mimi sijui business yenu, sijui kipato chenu. Mkaifunga, mkafunga na deni lipo, mkaanzisha kampuni nyingine mkidhania lile deni litapotea, lakini lile deni haliwezi kupotea.
Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za kampuni hiyo jijini Dar es Salaam, meneja msaidizi wa madeni TRA mkoa wa kodi Kinondoni, Silva Rwegwerela, amesema TRA imepitia hatua mbalimbali kabla ya kuchukua uamuzi huo, jambo ambalo halikuzaa matunda na hatimaye kufikia kiwango hicho cha deni ambalo sasa limekuwa ni kubwa. Bwana Rwagwerera amesema hatua inayofuata sasa ni kampuni hiyo kufika ofisi za TRA kwa ajili ya kulipa deni kabla ya wiki 2, na isipofanya hivyo itachukua mali zote za kampuni na kuzipiga mnada ili kulipa deni hilo, huku mkurugenzi mtendaji wa Yono Auction Mart Scholastica Kevela akiwataka wafanyabiashara kulipa kodi bila shuruti ili kuepuka usumbufu kama huo.
Bilioni 7 tangu 2009 mpaka leo. Kama unaweza kuona ni miaka almost 7 hili deni likiwepo. Lilianza ikiwa ni kampuni moja, wakaifunga, wakaanzisha kampuni nyingine, lakini kwa vile mkurugenzi ni yule yule, sisi kwa taratibu zetu na sheria zetu tunaona kampuni ni hiyo hiyo moja. Kwa hiyo deni limeanza tangu 2009 mpaka leo.
Tuko hapa kwa mujibu wa sheria na wenzetu wa TRA kuikomboa kodi ambao wenzetu wa Benchmark Production walikuwa wanadaiwa zaidi ya bilioni 7. Mimi niseme kwamba natoa wito kwa Watanzania tujenge utamaduni wa kulipa kodi, kwa sababu ukiweza kulipa kodi Mtanzania mwenzangu vizuri, tutaweza kupata huduma nzuri za Kitanzania, huduma nzuri za kitaifa.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.